Hapa kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza wa robo finali against Madenge. Tumejiandaa vizuri kwa mchezo, tunaenda kumheshimu, lakini tunaenda kutoa kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo mashabiki wetu wajiandae kwa kitu kilichokuwa bora kwa siku ya leo zaidi ya mechi zote zilizocheza. Asante.
Tumekuja kwenye game yetu ya robo finali raundi ya kwanza. Kwa sisi kama Madenge tumejiandaa vizuri kabisa kukabiliana na mpinzani wetu. Kwa mechi ya leo tumeongeza nguvu pale ambapo palikuwa na mapungufu tumeweza kuyakava vizuri. Leo tumekuja tuko vizuri. Naamini mechi ya leo tunaimaliza raundi ya kwanza, hatutokuwa na raundi ya pili. Raundi ya pili tunakuja kurefresh, ila mechi ya kwanza inamalizika leo leo.
Ni mechi ya robo fainali kati Bagamoyo Sugar na Madenge.
Unaambiwa paka perfume ili unukie, usipake mafuta ya tunguli.
Kwa majina naitwa Fred Robert Mwiniko. Nimefurahi leo kwa kuwa mchezaji bora mechi hii. Nashukuru timu kwa ujumla na viongozi kwa ujumla. Mashabiki wasubiri tu vitu vizuri kwa sababu kuna mechi nyingine ya marudiano, wasubiri tutapata matokeo mazuri, wataenjoy.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Wachezaji wote wapo salama. Matokeo ni suluhu. Nafikiri kwenye mapungufu tumeona wapi ambapo panahitajika kurekebishwa. Tunaenda kwenye uwanja wa mazoezi, tutaangalia mapungufu ambayo yameonekana leo na kuyafanyia kazi, lakini yale ambayo yalikuwa mazuri basi tutaenda kuendelea kuyaboresha ili kwenye mchezo ujao wa marudiano tuweze kupata matokeo. Still bado uwezo upo, nia ipo na tunathubutu pia. Kwa bado mchezo upo mwingine, tunaenda kujipanga vizuri, tutarudi tukiwa tuna nguvu.
Namshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Tunashukuru kwa matokeo. Tutaenda kujipanga kwa mchezo wa pili. Hatujapoteza malengo yetu katika mashindano. Pointi moja tumegawana, tutaenda kujipanga kwa game ijayo ya kufa na kupona. Tunawaahidi mashabiki zetu mtaenda kuona bora zaidi. Mchezo leo ulikuwa mgumu kwa sababu tulikosa wachezaji wetu watatu kwenye game ya leo, midfield mmoja na striker wetu wawili. Kwenye game ijayo tutakuwa nayo. Nadhani mashabiki wasubiri burudani iliyokuwa bora. Ile burudani kisukari sukari ile mtaiona sasa mechi ijayo. Asanteni.